Sana.
Kwa sababu nyinyi.
Kiasi mwalimu. In 2024, baada ya mambo ya finance bill kwenda vile ilienda, karibu kila mtu Kenya alisema Ruto must go. Ni ukweli si ukweli? Ukweli si ukweli?
Na ni ukweli kabisa.
Na kutoka hiyo wakati hadi saa hii wimbo imekuwa hiyo, inaitwa tu majina mingi, mara one term, mara Ruto must go, mara ule mwizi, lakini ajenda imekuwa moja. Jameni, tuulizane maswali mbili tatu kabla tufike 2027, kwa sababu sio lazima tufike 2027 na William Ruto. Tunaweza mpeleka aje nyumbani? Nikiuliza hiyo swali hamtaki kusikia. William Ruto anaweza enda nyumbani constitutionally kwa njia mbili: 2027 kwa ballot, which is too far. Saa hii kwa impeachment. Wakati niliambia MPs wa opposition, sana sana ODM, sababu ya majority ya numbers zao National Assembly, 2024 na 2025 wapeleke Ruto nyumbani. Walisema hatuwezi toa Ruto, Gachagua achukue. Nataka nikumbushe watu ya ODM, Gachagua alishaenda nyumbani. Sasa saa hii mnaweza toa iende na Kindiki. Hiyo excuse ya Gachagua saa hii hakuna. Wakasema oh, sijui tumeenda broad based na Raila. Sisi tunajua ODM yote iko kwa serikali, nusu ya ODM iko kwa wananchi. Ni kusema tu hawasemi. Hii mtu inaitwa William Ruto ambaye ndio president wa Kenya
Yeah. Tumia hiyo word president.
anaweza enda nyumbani kabla ya 2027.
Inawezekana.
Anaweza enda nyumbani kabla ya 2027.
Inawezekana. Kwa nini?
Nitasoma hapa grounds za kupeleka William. Babu Owino, Anthony Kibagendi, Caleb Amisi na hao MPs wengine ambao saa hii wanatuambia one term. Tunataka tuwakumbushe hii katiba tunaijua vile mnaijua. Kabla tufike one term 2027, tupeleke huyu jamaa nyumbani saa hii. Hii kujifanya mnapenda sana Wakenya, lakini ikifika mahali kwa action na muyuko. Jubilee iko na 30 MPs, Wiper iko na 25 MPs, DAP iko na MPs watano. Nusu ya ODM iko kwa wananchi. Hata hapo kwa UDA kuna MPs wanatoka UDA waingie opposition, warudi ODM ama DCP, depending on wapi. Kama pale Kisii wale wabunge wa UDA wako hapo, kama wote watadecamp pale Kisii hamtapata kura na hiyo chama. Hao MPs wenye wako UDA wenye wanasema pia Ruto one term, tunasema uungane na hao wengine wa opposition wapeleke huyu jamaa nyumbani. You need 100 MPs kuwekelea motion ya kuimpeach Ruto. Na vile nimedemonstrate na hizo numbers, we have more than 100 MPs. Tuache kupewa hapa siasa tupu, tuache kupewa hapa propaganda, mdomo tupu. They can take William Ruto home now if they want to. These are the grounds for impeaching William Ruto. One, gross violation of the Constitution of Kenya. He has violated procurement laws. Sisi tunajua watu ambao wanakuja kufanya hizi PPP contracts ni yeye anafanya. Na watu ni yeye wa single source. Hiyo ni kitu hatuwezi bishana. Yeye ndio alileta Adani, yeye ndio amepeana deal ya JKIA juzi. Amesimama hapa last week akatuambia contract ya JKIA ishaenda. Pesa imepatikana Monday, Friday contractor ashapatikana. Hiyo mlisikia wapi? Kama si Kenya na upuzi yetu. Yeye ametoa hiyo contractor wapi? Kama si yeye anafanya. Ruto ameundermine constitutional institutions. Amekuwa akiappoint task force na committee baada ya committee kufanya kazi ambayo kuna commission Kenya zinafaa kufanya. Aliappoint commission ya kucompensate victims wa maandamano, na already tuko na Kenya National Commission on Human Rights ya kufanya hiyo kazi. William Ruto ameignore court orders one after the other. Kama mnakumbuka, koti ilitoa order wale IEBC officials, I mean IEBC commissioners wenye walikuwa appointed wasikuwe gazetted until petition ilikuwa kotini isikizwe. William Ruto akasema gazette hao watu kesho. On ground number 2, we have reason to believe that William Ruto has committed crimes on Kenyan law and international law. William Ruto is the chief commander of the armed forces in Kenya.
Issued orders to deal with the Gen Z protesters. You already know what happened with that order. Juzi akasema sasa ile order ya kitambo ile ilikuwa mbaya, wachana nayo. Sasa piga wao risasi kwa mguu. You can tell the language was one and the same. Deal nao watu wasikuje kuandamana tena. Si tunajua kwa maandamano ya Gen Z nani hutuma goons, nani hutuma wezi. Genuinely hao vijana wametokea maandamano bila silaha miaka 3. Nikimalizia, William Ruto can be impeached for gross misconduct, for state capture. Nyinyi mnajua bunge ikitaka kupitisha kitu yoyote, kama pesa ishatoka State House inapitisha. Mnakumbuka juzi barua za walimu za kuajiriwa za TSC zikipeanwa State House. That is state capture. William Ruto anajua is living on borrowed time. Lakini si tunauliza hii borrowed time lazima ikuwe 18 months? Zinaweza kuwa miezi 2. Mlimpeach Gachagua na mwezi mmoja. Kwanza mlimalizia impeachment yake saa 6 ya usiku. Bwana, mwache kuzunguka hii Kenya mkituchosha akili, sijui na one term, sijui na Ruto must go. Nyinyi MPs mko na numbers ya kupeleka William Ruto nyumbani. Kama amwekelee motion ya kuimpeach William Ruto, hata hiyo kiti mnaitisha 2027 msahau.